Ukipoteza mali, tumia chumvi ya mawe, zitarudi. Ukipoteza mali, ukipoteza nyumba, ukipoteza kitu chochote cha thamani, asset, gari, chochote, tumia chumvi ya mawe, zitarudi. Universe itakurudishia, lakini inaweza karudisha ile ile ama ikarudisha kwa njia nyingine. Utaipata iwe nyumba, iwe mali, iwe gari, lakini inaweza kaja kwa njia zingine. Karibu sana mtazamaji wangu wa habari ya wakati huu. Mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Hii remedy ya kurudisha mali niliwahi kuifundisha mwaka 2022. Lakini nikupe tu ushuhuda wa tukio ambalo liliwahi kunikuta mimi mwaka 2016 pale kwenda mpaka 2020 niliishiwa pesa kabisa. Unaona, nikaishiwa pesa ikanilazimu kuuza gari zangu mbili. Nilikuwa na Land Cruiser, nilikuwa na Noah, lakini pia nilikuwa na RAV4. RAV4 yenyewe nilikuwa nimeshaiuza muda mrefu, kwa hiyo nikabakiza Noah na Land Cruiser. Nikaishiwa pesa, nikaanza kufilisika kufilisika, baadaye nikauza ile Cruiser. Nikasema mimi mwanamke gari kubwa hivi ya nini? Nikabakiza Noah. Lakini bado nikaendelea kufilisika mpaka na ile Noah nikauza. Sasa mtazamaji wangu, ilifikia hatua sasa siku moja watoto wangu, sababu nilikuwa nimezoea kuwapeleka na gari na kuwarudisha, ikabidi niwe nawapandisha magari ya umma. Sasa unakuta wanaamka saa 10 alfajiri, wanapanda magari ya kawaida, wanaenda shule. Halafu wanafika pale stendi jioni wakati wa kurudi, kuanza kugombana na makondakta wa haisi. Mtoto anakaa stendi hata masaa mawili bila kupata gari. Siku moja mpaka saa 3 usiku watoto hawajarudi. Nikakaa nikawaza, nikalia. Mwaka 2020 hapo, 2021 hapo. Sasa nitakuelekeza remedy ambayo ilinisaidia nikapata gari tena baada ya kuwa nimeuza mara ya kwanza, lakini ilikuja gari ya aina nyingine. Kikubwa mtazamaji wangu, ifanye chumvi ya mawe kuwa rafiki yako. Chumvi ya mawe nimeshafundisha mara nyingi, ina nguvu kubwa sana za kiroho, ni ulinzi unapoenda hata mahali popote. Chumvi ya mawe inarudisha mali. Unaweza kutumia chumvi ya mawe ama unaweza kutumia dua ya novena, lakini dua ya novena ina nguvu zaidi kuliko chumvi ya mawe, lakini yenyewe ni ngumu sana pia, ila nitaelekeza ambayo ni rahisi, chumvi ya mawe. Na nitafundisha pia, utatakiwa uwe na bakuli kama hii. Kwa mfano nikuelekeza mimi nilivyopoteza gari sasa, mpaka watu wangu wakawa wanapata shida. Fikiria mtu umetembelea gari zaidi ya miaka 20 na toka nikiwa binti wa miaka 20 nilikuwa naendesha gari. Alafu unakuja unaishiwa. Fikiria uanze kupanda haisi, uanze kugombana na conductor. Mwingine umekaa, yani vurugu nyingi. Kwa maisha yao kweli nilikuwa sijazoea. Kwa hiyo nilifanya remedy ifuatayo na universe ilinipa gari. Namshukuru Mungu sana. Utatakiwa uwe na maji ya mvua. Nimeshafundisha mara nyingi, jifunzeni sana kukinga maji ya mvua. Maji ya mvua yana manifest kitu haraka sana. Hata ukiwa unayaogea tu mara kwa mara. Hata kama una mengi ya kuoga, chukua hata jagi moja jimwagie kila siku. Na kuhakikisha haja yako yoyote ya moyo ndani ya mwaka mmoja utaipata. Sasa nilichukua maji ya mvua. Hii video nilifundisha mwaka 2022. Ukiangalia video za nyuma utaiona. Chukua maji ya mvua, utachukua karatasi nyeupe kama hii, plain paper, andika majina uliozaliwa, jina lako original ambalo wazazi wako walikupa uko ulipozaliwa. Unaweza kaandika jina lako la kwanza na mengine ambayo unasomea ambayo yanatambulika, jina la pili na namba yako ya simu. Halafu utachukua maji ya mvua kiasi cha glasi moja. Ukikosa maji ya mvua basi tumia ya kisima, lakini maji ya mvua yana manifest haraka sana. Utaweka maji ya mvua, jaza hii glasi yako, tumia glasi. Mimi nimevunja glasi yangu ndio maana na hii. Weka hii karatasi ndani ya yale maji ya mvua. Sawa? Umeshaandika majina yako original uliyopewa na wazazi wako. Chukua na chumvi ya mawe, sea salt. Kama unaweza ukapata Himalayan salt, pink salt, lakini mimi huwa natumia zaidi sea salt, chumvi ya mawe. Weka vijiko vitatu vya chakula kwenye haya maji ya mvua yenye karatasi ya jina lako. Sasa utafanya hii remedy usiku kabla hujalala na asubuhi kabla jua halijatoka. Unaweza kuamka alfajiri saa 11, saa 12, lakini hakikisha jua halijatoka. Chukua asali. Unaweza kuchukua asali ya nyuki wadogo ama asali ya kawaida ya nyuki wakali. Lamba vijiko viwili. Ukishalamba, kama wewe ni Mkristo, soma kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 51 unaisoma yote. Nitasoma kidogo tu. Wakati huu umeshashikilia bakuli yako ambayo umeweka chumvi ya mawe, maji ya mvua pamoja na hii karatasi ambayo umeandika majina yako.
E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejaa mimi makosa yangu. Wakati mwingine unapoteza mali kwa sababu ya makosa uliyoyafanya bila kujua. Na mimi nilijua nilipoteza mali zangu kwa sababu gani. Nilimanifesti hii remedy kwa wiki 3, siku 21. Nilikuwa naamka asubuhi, unasali Zaburi ya 51, ongezea na Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mnazijua Kristo. Na Zaburi ya 51, soma asubuhi na jioni kwa siku 21. Usiku kabla hujalala na asubuhi kabla jua halijatoka. Unaona? Baada ya hapa, haya maji na chumvi, maji yatakauka. Chumvi itaanza kusambaa ili bakuli lote mpaka itakauka, itabakia karatasi. Hii karatasi unaweza ukaitunza ukatembea nayo kwenye mkoba ama ukaiweka kwenye Biblia. Unakuwa na manifest kitu unachotaka. Na kwa mfano mimi nilimanifesti, Mungu naomba unirudishie gari. Nimepoteza gari, nahitaji gari Mungu. Sikujali kwamba nitaitoa wapi. Baada ya wiki 3 nikaanza kuwa napigiwa simu sasa za kazi. Kwa mfano nakumbuka kuna mtu aliwahi kunipigia simu kutoka Singida akaniambia, "Dokta, nataka unifundishe dawa zote unazotibia." Nikamwambia na nikufundishe sheria za ulimwengu, universe, ama dawa za magonjwa. Akaniambia vyote. Nikafunga safari nikaenda Singida na alinipa hela nzuri sana. Hela nyingi sana. Yaani nilijikuta ndani ya miezi 3 nilikuja kupata hela, nikanunua gari, yani yale matatizo yale ambayo yalikuwa yananikerakera yakaisha. Kwa hiyo kwa mfano umepoteza nyumba, pengine imeenda na mkopo, imeungua moto, umenyang'anywa, umefanya manifest, mwambie Mungu alete vitu vingine. Kuna vitu vingine sio lazima upigane, upambane sana. Amrisha universe ikupatie. Muombe Mwenyezi Mungu, sali kwa dini yako yoyote. Hatubagui dini ya mtu hapa mtazamaji. Ukisha manifest ukasali, ni asubuhi na jioni kwa wiki 3, siku 21. Mwambie Mungu aondoe kila kizuizi cha pesa. Kama umekoswa kazi, umekoswa tenda, unahitaji nyumba, unahitaji chochote, manifesti kwa kutumia chumvi ya mawe, maji ya mvua. Na kumbuka, kabla hujaanza kusali lazima ulambe asali vijiko 2 vya chakula au vitatu. Unaweza kutumia asali ya nyuki wakali ama ya nyuki wadogo, yoyote ambayo iko karibu na wewe. Ndani ya siku 21 universe itatenda muujiza. Na unapomaliza asubuhi, lazima uende kazini, lazima uongee na watu, lazima kama una kazi za online fanya, jitangaze. Automatic universe amrisha. Unajua sisi watu na malaika ambao unaweza kuwatumia wakufanyie kazi, wakutafutie kazi, wakutafutie tenda. Chumvi pia unamwomba Mungu aondoe kila kizuizi ambacho kimesababishwa, aidha ulisababishwa wewe mwenyewe kwa madhambi yako, ama kimesababishwa na binadamu, ama uliruka, ulipita mahali ukabeba mkosi, ama ulilala na mtu ukafanya naye tendo la ndoa ukabeba laana zake. Inatokea vitu vingi. Kwa mfano kama leo nimepigiwa simu, kijana mmoja ananiambia alifanya remedi yangu moja ya kujua kwa nini maisha yako yanaharibika. Akamuota mwanamke aliyemuoa, na huyo mwanamke walikaa naye miaka 2. Baadaye yule mwanamke akamwacha, akaenda kaolewa na mwanamume mwingine. Sasa wamekuja kuachana kama mwaka mmoja, akaniona YouTube, akaamua kumanifest kwamba kwa nini maisha yangu yameharibika, akamuota yule mwanamke. Kwa wakati mwingine ukalala na mwanamke au mwanaume mwenye mikosi. Na ndio maana wanashauri sana at least usikae zaidi ya siku 7 bila kuogea chumvi ya mawe au mkojo. Unaweza ukatumia kitu kimoja hapo. Lakini remedy yetu ya leo, manifest kwa kutumia maji ya mvua, karatasi na chumvi ya mawe na asali, unailamba kwa siku 21. Ndani ya siku 7 utaanza kuona matokeo. Kumbuka usikae tu nyumbani kusubiri, unaenda unafanya kazi, ongea na watu, fanya mipango, fanya connection, ongea na watu. Kama unatafuta kazi, tafuta sehemu 7. Kama unatafuta hela, ongea na watu 7. Hivyo hivyo, yani vitu, usiongee na mtu mmoja, ongea na watu wengi. Jitangaze mitandaoni. Wakati mwingine unaweza kuwa una shida kubwa kweli, kumbe mtu ana uwezo wa kukusaidia hiyo shida yako. Unahitaji kazi, kumbe kuna mtu anahitaji mfanyakazi. Una wazo la biashara, kuna mtu anamtaji, anataka kutumia wazo lako. Unafanya connection na watu namna hiyo. Na kazi nyingi, mtazamaji wangu, kwa wewe ambao unateseka sana kazi tena swili ziko online kwenye mitandao. Jitangaze tu, wewe weka aibu pembeni, au unaona aibu hawatakusaidia chochote. Unaona? Mungu atakupa sawasawa na haja ya moyo wako. Naitwa Tabibu Lois na remedy yetu ya leo inaishia hapa, lakini nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu. Kwa changamoto za magonjwa yote sugu, yani ugonjwa wote ambao unaujua ni sugu umekushinda, tafadhali nakusihi sana nipigie, au unamfahamu mtu yote ana ugonjwa sugu, tafadhali nipigie. Namba za simu huwa ziko kwenye profile, na kwa watu wa TikTok Picha ya kwanza ambayo nimeweka nimeipini, utaona namba zangu za simu pale. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama, ninakupenda sana, naamini pia na wewe unanipenda. Bye.